Taarifa hii inatokea mkoani Manyara ambapo jeshi la polisi mkoani Manyara kwa kushirikiana na maafisa kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania umefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 kwa tuhuma za kuendesha michezo ya bahati nasibu kinyume cha sheria na kuikosesha serikali mapato. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara George Katabazi amesema mashine 49 zimekamatwa zikiendeshwa kinyume cha sheria na watuhumiwa 5 wamekamatwa huku mashine 6 zikiwa ni mali za wizi huku watuhumiwa wawili wakiwa wanashikiliwa na jeshi la polisi. Zaidi anazungumza kamanda wa jeshi la polisi mkoani Manyara.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na bodi ya kuendesha bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania tumefanya operesheni kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 na kufanikiwa kukamata mashine za michezo ya kubahatisha maarufu kama dumbwi, mashine 55. Kati ya mashine hizo 49 zilikuwa zikiendeshwa bila kuwa na kibali, bila kuwa na leseni, lakini mashine 6 hizi tulifanikiwa kuzikamata zikiwa zimeibwa, yani mali za wizi, na jumla ya watuhumiwa 7 wamekamatwa kuhusiana na tuhuma hizo, kwa maana ya kwamba mashine 6 ambazo ni mali za wizi ni watuhumiwa wawili tumewakamata, watuhumiwa wawili, lakini wengine wawili wamekimbia, na wale ambao walikuwa wakiendesha mashine hizi bila kuwa na vibali ni watuhumiwa watano. Na tunaendelea na taratibu nyingine za kisheria ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa juu yao. Na hii michezo ya kubahatisha, wamiliki hao ni wafanyabiashara wa michezo hiyo ya kubahatisha, tunawaomba, tunawataka wazingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi, kwa maana ya sheria ambazo zimewekwa na bodi ya michezo ya kubahatisha. Sisi kwa mkoa wa Manyara hii operation ni endelevu. Kwa awamu hii tumefanya katika wilaya ya Mbulu, Hanang' pamoja na Babati, lakini bado tutaendelea katika wilaya nyingine Simanjiro pamoja na Kiteto, na tutakuwa ni wakali sana kwa watu wote ambao wanavunja sheria kwa kushirikiana na bodi ya michezo ya kubahatisha. Hatutamuonea mtu yoyote mwali, yoyote ambaye atahusika na wizi lakini na uendeshaji wa biashara hii bila kuzingatia sheria, lazima atachukuliwa hatua stahiki, ikiwemo kukamatwa, kuhojiwa na kufikishwa mahakamani kwa kuzingatia sheria za nchi. Kwa hiyo nipende kuomba wananchi waachane na kujihusisha na biashara ya uvunjaji wa sheria, yaani kufanya michezo hii bila kuzingatia sheria. Wazingatie sheria kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa na bodi ya mchezo wa kubahatisha, lakini waepuke na vitendo vya wizi. Hizi ni mali. Kwa hiyo jeshi la polisi, mtu yoyote anayefanya kitendo cha kuiba anakiuka taratibu za nchi. Kwa hiyo lazima tuwe wakali, kwa sababu lazima watu wafanye shughuli ambazo ni halali kwa kuzingatia sheria za nchi na miongozo ya nchi, ikiwemo miongozo ya michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo watu wote ambao wanakiuka hayo yote niliyoyasema, wajua hawatakuwa salama, na tutawatafuta mahali popote walipo kuhakikisha kwamba tunawatia nguvuni. Hatutawaonea watu au mtu au kikundi chochote mwali. La msingi ninachotaka kwamba wazingatie sheria za nchi, na niombe wananchi watoe taarifa zote za uhalifu na wahalifu hao au wanaojihusisha, wanaokiuka taratibu za zilizowekwa katika kituo cha polisi, lakini katika bodi ya kuendesha michezo ya kubahatisha.
Naitwa Isaac Paulo, nasimamia kampuni ya Gamaloto. Kwa hiyo kuna mashine ambazo pia zimeibiwa. Unakuta mtu anaiba mashine ya Arusha anakuja kuificha huko vijijini, wilayani, anaichezesha hizo mashine. Yaani wanaharibu pia, wanaiba, wanakosesha hata, ina maana wakiiba wao wanaenda kutumia.
bila kulipa kodi wala nini. Kwa hiyo ina maana wao wanachofanya, wanatumia hizo mashine, wanakaa nazo huko vijijini. Tumejipanga kushirikiana na jeshi la polisi kuwatafuta wale wote wanaohusika na mtandao wa uwizi pamoja na wale ambao wanafanya biashara ambayo ni kinyume.